Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kulengwa kwa daraja la B1 kwenye barabara kuu ya Tehran-Kaskazini hakutaifanya nchi hiyo kusalimu amri katika vita. Bwana Araghchi aliandika kwenye mtandao wake wa X na hapa namnukuu, "Kulenga miundombinu ya kiraia ikiwa ni pamoja na madaraja ambayo ujenzi wake bado unaendelea kamwe hakutawashinikiza Wairani kusalimu amri. Kila daraja na kila jengo litajengwa upya kwa ustadi zaidi, lakini jambo ambalo kamwe halitarekebishwa ni uharibifu unaofanywa kwa Marekani." Awali, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kushambuliwa kwa daraja la B1 la Irani lililojengwa hivi karibuni ambalo lilikuwa linaunganisha mji wa Karaji na mji mkuu Tehran. Trump aliongeza na hapa namnukuu, "Tuliripua madaraja yao makuu matatu jana usiku. Yameharibiwa," alisema Trump, mwisho wa kumnukuu. Video inayoonyesha moto na moshi ukifuka juu ya daraja hilo na sehemu ya katikati ikiwa imeachana. Watu wanane wanaripotiwa kuuawa na wengine 100 kujeruhiwa katika shambulio hilo. Daraja la B1 ambalo halikuwa halijaanza kutumika linatajwa kuwa mojawapo ya madaraja marefu zaidi katika Mashariki ya Kati. Lina urefu wa mita 1050 na nguzo zenye urefu wa mita 136 kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya serikali ya Iran. Kwingineko, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo hii Ijumaa Aprili 3 linatarajiwa kupigia kura rasimu ya azimio lililowasilishwa na Bahrain kuhusu kulinda meli za kibiashara ndani na karibu na mlango bahari wa Hormuz. China ambayo ina nguvu ya kura ya turufu inapinga mpango wote wa kutumia nguvu. Bei ya mafuta imepanda kwa kasi tangu Marekani na Israeli zilipoanzisha mashambulizi dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari, na hivyo kuzua mzozo mkubwa ambao sasa umedumu kwa zaidi ya mwezi mmoja na kusababisha kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Wanadiplomasia wanasema Bahrain, ambayo kwa sasa ni mwenyekiti wa baraza hilo la usalama lenye nchi wanachama 15, imekamilisha rasimu ya azimio linaloidhinisha matumizi ya njia zote muhimu za kujihami kulinda meli za kibiashara, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Waziri wa mambo ya nje wa Bahrain Abdulatif bin Rashid Al Zayani aliliambia baraza hilo, na hapa namnukuu, "Tunatazamia kupata msimamo mmoja kutoka kwa baraza hili tukufu wakati upigaji kura utakapofanyika Ijumaa kuhusu rasimu ya azimio hilo, Mungu akipenda." Hapo awali Bahrain ilikuwa imeondoa pendekezo la utekelezaji wa sheria katika jaribio la kuzuia pingamizi kutoka kwa nchi zingine, haswa Urusi na China. Rasimu ya azimio inaidhinisha kuchukuliwa kwa hatua hizi kwa muda angalau miezi 6 na hadi baraza litakapoamua vinginevyo. Hata hivyo, Fung Kong, mwakilishi wa China katika Umoja wa Mataifa, aliweka bayana katika hotuba yake kwa Baraza la Usalama kwamba Beijing inapinga kuidhinisha nchi wanachama kutumia nguvu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.